Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kericho Beatrice Kemei amekashifu vikali mila potofu ya wanaume ambao waliooa kuwalazimisha wake zao kukeketwa ili kufuata mila zilizopitwa na wakati. Matamshi yake yanafuatia tukio la hivi majuzi katika eneo bunge la Kipkelion ambako wanawake watatu ambao walikuwa wameolewa walikeketwa na ama kwa kulazimishwa. Vilevile waliokolewa na kusafirishwa hadi katika hospitali ndogo kaunti ya Fort kabla ya kupata hifadhi sehemu ya Kisumu. Akizungumzia suala hilo wakati wa hafla ya kukabidhi nyumba kwa Caroline Chepkemoi ambaye iliyojengwa kupitia hazina ya kitaifa ya kusimamia udhibiti wa serikali NGAAF, Kemei aliwakemea wanaotekeleza ukeketaji. Alitoa wito kwa wadau wote kuungana na kutokomeza ukeketaji nchini.
Ati huyu sio bibi ama huyu haja qualify akuwe bibi na amekupikia chakula, amezaa watoto. Hiyo ni kusema nini? I want to tell all of us, FGM, the country is fighting, the law is very clear against FGM. So I want to ask the church to be very strong, to be very firm. I'm also asking the society, and especially men who are sending their wives for that case, waachane na hiyo. Ati huyu sio bibi, ati huyu sio mama watoto, kwani ni nani? And even women, stand. Kama unaambiwa uende kwa hiyo maneno ya FGM, ukatae, na akikuforce, kimbia kwa serikali.